Siku ya juzi msanii wa muziki wa hip hop kutoka pande za Arusha, Ngare Naro, Janjaro ama Dogo Janja of course, aliachia wimbo wake mpya, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Yente, lakini pia ni moja kati ya mkwaju ambao ukisikiliza vizuri unaona jinsi gani ambavyo Janjaro amebadilika kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Ni mtu ambaye anabadilika badilika, hawi yule yule wa kila siku, na kitu ambacho ni kizuri pia ambacho kila msanii anatakiwa kuwa nacho. Lakini mbali na hivyo pia kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinamhusu Dogo Janja, ikiwemo mahusiano yake yeye na Irene Uwoya ambayo watu wengi pia walikuwa wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka wao wakaamua kuachana. Lakini tunaamini kwamba mapenzi ya watu wawili hayaingiliwi, kila mmoja ana nafasi na maamuzi yake mpaka wao wanaamua kuachana ama kila mtu anaamua kumove on na maisha yake na kuendelea na michongo ambayo inamhusu zaidi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea kuhusiana na kazi yake mpya ambayo ameitoa Dogo Janja. Of course kuna moja ya video clip ambayo alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na video ile pale of course ilikuwa alipost video ya back behind the scene ya video ya wimbo wake huo mpya ambayo inaitwa Yente. Lakini katika ile behind the scene Dogo Janja anaonekana anakata mauno haswa haswa. Kwa hiyo ni jambo ambalo yeye mwenyewe pia kama design fulani aliamua kupost hiyo video na akauliza watu, jamani, mnatoa maksi ngapi kwa ili uno Yente? Umeona bwana. Lakini mwisho siku baada ya kuwa ameandika vile, of course kuna baadhi ya wasanii ambao wanataniana na yeye, akiwemo Bill Nass ambaye alisema bana, bado duka tu la mchele, vingine vyote Juma hakuwezi. Of course ni ujumbe fulani hivi ambao ni wa kuchezea chezea hivi, lakini wa mzaa Vanessa Mdee pia niliona alitoa komenti yake akasema mambo ni yente hapo, fasi ya duasi. Umeona bwana. Lakini MADEE ambaye tunafahamu ni mlezi wa Janjaro na ni mtu ambaye amekuwa akiishi na Janjaro for a very long time tangu Janjaro anatoka Arusha anaanza muziki, kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa naye kama baba yake wakati mwingine. Lakini MADEE aliamua kutoa komenti yake kuhusiana na ilo uno la Janjaro na akamwambia kabisa kwamba ndio maana umeachwa mwanangu, sio kwa uno hii, sio kwa uno kilicho sio kwa kiuno kilichomixiwa na utumbo na tumbo. Umeona bwana. Kwa hiyo ni ujumbe ambao ulionekana kuwafurahisha watu wengi sana, mpaka wengine kuanza kujibu kile ambacho ni kizuri. Lakini mwisho wa siku Janjaro alijibu na akasema kabisa kwa upande wake kwamba inabidi aingie darasani akapate shule kidogo kuhusiana na hilo uno ambalo alikuwa analikata pale, kwamba ndio limesababishwa akaachwa na Bi Irene Uwoya. Lakini yote ya yote, kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike na uzidi kuwa karibu zaidi na MediOne TV, the home of update. Unaweza ukatoa pia comment yako kuhusiana na hilo uno la Janjaro. Kweli hilo neno la MADEE inaweza kawa ni utani, lakini lina ukweli ndani yake au ni aje ni aje?